Wakati nimekuja hapa, mliniambia ndugu zangu wa Mbarali, tunaomba tusaidie kuhusu swala la mgogoro wa ardhi na mashamba yetu, sisi tumekosa mahali pa kulima. Nikawaambia nitashughulikia. Nikamtuma Waziri Lukuvi, tukachambua kwenye shamba, tukakuta moja ya shamba moja mwekezaji alikuwa amepewa hekta nyingi zaidi kuliko zile zilizoandikwa kwenye hati. Nikasema tunahitaji wawekezaji, lakini kwenye hizi ambazo ameongezewa lazima tuzirudishe. Zikarudishwa nafikiri heka 4,000 na kitu, 4,675. Mwekezaji mwingine ambaye bahati nzuri ni mbunge wenu, nisikilizeni basi, na ni mbunge safi tu wa CCM. Nataka niwaeleze, unajua mengine hamyajui. Kuna grupu hapa limetengenezwa kwa ajili ya kumchafua huyu mbunge, hatachafuka. Naye tukasema heka 1,300 nafikiri lazima azirudishe, akazirudisha. Sasa nimeelewa changamoto iliyopo, na ndiyo maana kuja kwangu hapa kumenisaidia. Kuna heka 4,600 na heka 1,300 ambazo zimerudi. Swala la kujiuliza hapa, zilirudi kwa wananchi au zilirudi kwenye mikono ya watu wajanja wajanja? Hapo ndipo kwenye tatizo. Heka 4,600 nilizosema zirudi na heka 1,300 nilizosema zirudi zilienda kwa wananchi wa Mbarali? Hilo ndio nataka niwaulize, zilikuja kwenu, zilienda kwa nani? Sasa mnisikilize. Mbarali oye! Mbarali oye! Sasa waziri yuko hapa, mkuu wa mkoa yupo, DC yupo, mkurugenzi wa wilaya yupo. Ninachotaka sasa, hizo heka 4,600 pamoja na heka 1,300 nipate orodha ya watu waliopewa hizo heka. Munipangie orodha kwamba huyu ni Deus Manumbu amepewa heka 5, huyu Asmani Jairo ana heka 4, huyu Kalani Mariganya ana heka. Nipate orodha yote ili heka 4,600 jumlisha heka 1,300, maana yake ni heka 5,900. Inawezekana zikawa heka hewa. Mbarali oye! Kwa sababu haiwezekani wananchi wa Mbarali wote hawa walalamike kwamba hawajapata ardhi wakati mimi nimetoa heka zaidi ya haya mashamba yaliyorudishwa. Aidha yamerudi huko huko kwa wawekezaji au wamekuja wawekezaji wengine kisirisiri. Lengo la yale mashamba yalikuwa si kupewa wawekezaji tena, yalikuwa ni kugawiwa kwa wananchi wapate maeneo ya kulima. Mbarali oye! Hili nalo mnapinga? Wangapi mnataka liendelee hivyo hivyo? Mbarali oye!